Hey, hey, mambo vipi? It's me your one and only Madam Ettar. Nawakaribisha tena kwenye channel yangu ya YouTube ya Jifunze Kompyuta na Madam Ettar. Siku ya leo nimekuletea new computer tutorial. Nitakuelekeza namna gani una create workbook katika Microsoft Excel. So kama wewe ni beginner unahitaji kujua matumizi ya Microsoft Excel, this tutorial is best for you na inakufaa hasa hasa hasa, kwani inakuonyesha hatua za awali za matumizi ya Microsoft Excel. Kabla ya kuendelea, hakikisha umesubscribe my YouTube channel, then bonyeza linki zinazoonekana hapa kwenye channel yangu kwenda moja kwa moja kwenye social media zangu na unifollow. Utajifunza njia nne za kucreate workbook kwenye Microsoft Excel. So sikiliza na angalia video mpaka mwisho ujifunze. Fungua Microsoft Excel, unaweza ukaipata kwenye desktop shortcut kama nilivyofanya au kwenye taskbar au kwenye start menu yako. Then select blank workbook. Ukisha select blank workbook itafunguka kama hivyo, workbook yako iko tayari. Unaweza ukaanza kuinter data zako, ukatype kama ni una record budget yako ya matumizi au una record anything ambayo unataka urekodi kwenye Microsoft Excel. Njia ya pili ni hii ambayo tunafungua new workbook huku tukiwa katika open workbook. Yaani kuna workbook tuko nayo tunaifanyia kazi na tunahitaji kufungua workbook mpya. So utafuata hatua zifuatazo. So utaenda kwenye file tab, uta click, then uta select new. Ukisha select new utachagua kama kawaida blank workbook na workbook yako itafunguka, utaanza kuweka rekodi zako. Na tofauti yake ni kwamba hii ni workbook mpya, sio kwamba inaongezeka kwenye ile ya kwanza. Ukirudi kwenye taskbar utaona workbook zimekuwa mbili, kwamba tuna ile workbook ya kwanza kabisa tulikuwa tunaifanyia kazi, then kuna workbook ya pili ambayo ni mpya tumeiadd ndani ya huo muda. Njia ya tatu tunatumia keyboard shortcut. So unachotakiwa kufanya, unaweza katika open workbook ambayo uko nayo ulioifungua mara ya kwanza, kama mnavyoona ziko mbili, utabonyeza keyboard shortcut, utatype control plus N, yani utabonyeza control key na N kwa pamoja, then workbook ya tatu itajizalisha hapo. Pia unaweza ukatumia keyboard shortcut kwa njia hii. Open your Microsoft Excel app kama ipo kwenye taskbar, start menu au desktop shortcut, ifungue. Ukishaifungua katika ile homepage yake, muonekano wake ule wa kwanza ambapo tunachagua blank workbook au template, wewe uta press control and N kwa pamoja kama ulivyofanya hapo nyuma, then workbook itajizalisha. Kwa hiyo badala ya kuclick blank workbook utabonyeza control and N key kwa pamoja na new workbook itatokea. Njia ya nne ya ku create a workbook, tunaweza tukatumia template, yani tukatengeneza workbook kulingana na template ambazo wametugea wao. So utafuata procedure zile zile za kwenye hizo njia tatu tulizo discuss. Uta open your Microsoft Excel app, either ipo kwenye start menu, taskbar au desktop shortcut. Ukisha open, badala ya kuchagua blank document, uta select template kulingana na template ambazo wametupa hapo. Kama unavyoona template hapo zipo nyingi, unaweza ukachagua template uitakayo ukaifungua kama hiyo. Pia katika hii ku create workbook from a predesigned template yenyewe unafuata hatua tu zile zile. Unaweza ukawa katika open workbook kama hivyo, ukaenda kwenye file, then ukaselect new, ukachagua template nyingine kama vile ambavyo tumefanya nyuma tulivyokuwa tuna create workbook from a blank workbook. So this is how we are creating workbook. So kama wewe ni unaanza kabisa kujifunza Microsoft Excel, angalia vizuri tutorial kwa umakini na upractice. Yani ni darasa zuri sana kwako kwa mtu ambaye unaanza. Pia endelea kunifuatilia ili kupata tutorial nyingi zaidi ili uweze kuwa master kwenye upande wa Microsoft Excel. Please subscribe to my YouTube channel, like, comment, save and share. Pia unaweza ukajiunga na madarasa yetu ya kompyuta ya kila Jumamosi. Karibuni sana Worldpoint Stationery kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiofisi, mashuleni au maombi ya kimtandao. To my dear tech lovers, thank you for watching.